Tena katika ibada letu la leo. Neno linatuambia ya kwamba palipo mzoga ndipo watakapokutana wanatai. Wanatai daima wanakutana mahali ambapo pana mzoga, na mzoga si kingine ila ni neno la Bwana. Wanatai si wengine ila ni sisi wa Kristo ambao tunaongozwa na mama tai. Na mama tai ni nani? Ni Yehova mwenyewe. Tai yule ndege mkubwa, kwa Kiingereza anaitwa eagle. Kwa hiyo karibuni tena watoto wa Bwana kulisikiliza neno. Na nilikuwa mimi mwanzo nilipoanza kufundisha kuhusu masuala ya karama, nilikuwa ninafikiria labda nitajibu tu lile swali nililoulizwa kuhusu tofauti kati ya karama ya neno la hekima, neno la maarifa, karama ya unabii na upambanuzi wa kiroho. Lakini sasa nilijikuta tena naongeza karama nyingine ambayo ni karama ya imani. Na katika karama ya imani nikaonyesha imani ni nini na nikawafunza tofauti kati ya karama ya imani na imani. Sasa leo kuna kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu amenifunulia niwaletee katika siku ya leo. Ni kuhusu karama ya uponyaji wa kiungu. Naomba mnisikilize kwa makini sana kwa sababu tutaongea mambo mengi sana ya kilindi kuhusu karama hii. Unajua, katika karama ambazo shetani amefeki sana, katika karama ambazo shetani ameharibu sana katika mwili wa Yesu Kristo ni hii karama ya uponyaji wa kiungu. Uponyaji wa kiungu imekuwa ni karama ambayo ibilisi ametumia sana kuiharibu, kuifeki kwa lengo la kujikokotea watu. Sababu uponyaji wa kiungu ni moja miongoni mwa karama ambazo zinawavutia watu haswa haraka sana kuja. Na hata hivyo ndo maana Mungu anawapa karibia wainjilisti wote wana hiyo karama ya uponyaji wa kiungu. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho kinawavutia watu kuwaleta kwa Yesu Kristo. Sasa hii karama shetani ameiharibu sana, ameivamia sana na ameingiza mambo mengi ndani na ameifeki sana. Ndio maana leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu naomba mkanisikilize kwa makini, muelewe uponyaji wa kiungu ni nini. Basi nawaalika tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12, tusome tu na mstari wake wa 9. Mstari wa 9 unasema, mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yeye yule mmoja. Mwingine karama za kuponya. Karama za kuponya. Ukisoma katika lugha ya Kiingereza inasema gifts of healing. Kwa hiyo gifts iko na s mwisho, karama za kuponya. Nitakuja kueleza kwa nini iko karama za kuponya na sio karama ya kuponya. Sio karama ya uponyaji, ila karama za kuponya. Nitakuja kueleza kwa nini hilo baadaye. Lakini kabla sijaenda mbali, kuna baadhi ya mambo ambayo nataka niwaonyeshe kabla ya kwenda mbali sana. Kwanza kabisa nimetaka niwaonyeshe karama ya uponyaji ni nini. Karama ya uponyaji kwa maelezo ya haraka ni nguvu za kiungu za kipekee ambazo Mungu anampa mwanadamu ili kuponya magonjwa ya wanadamu wengine. Yaani hiyo nafikiri ni definition fupi na ya haraka ili kwa wale ambao ni wachanga katika roho waweze kuelewa uponyaji wa kiungu ni nini. Uponyaji wa kiungu, narudilia tena, ni nguvu za kiungu za kipekee ambazo Mungu anampa mwanadamu ili kuponya magonjwa ya wanadamu wengine. Hiyo ndiyo karama ya uponyaji. Sasa hiyo karama ya uponyaji ni karama ambayo ina exigence nyingi sana. Ina sijui nisiite nini exigence kwa Kifaransa, kwa Kiswahili, yani ina masharti mengi sana. Ni karama ambayo ina siri nyingi sana na ni karama ambayo inaomba uongozi mkamilifu wa Roho Mtakatifu. Karama ya uponyaji, uponyaji sio jambo ambalo unaweza ukaendee hivi hivi, au karama ya uponyaji au kuombea wagonjwa sio jambo ambalo unakwenda kwa kukurupuka nalo. Ni jambo ambalo linaomba uongozi kamili wa Roho Mtakatifu. Yaani lazima uhakikishe ya kwamba unaongozwa na Roho Mtakatifu katika hilo unaloliendea ili kwamba uweze kulifanya. La sivyo utaibika. Utaibika kama wale watoto wa walimu, wale watoto wa mitume, wale watoto wa manabii waliojaribu kwenda kutoa pepo. Ni historia iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
na mwishowe mapepo yakawavua manguo na kuwapiga. Waliingilia jambo ambalo hawalijui, hawalifahamu. Na uponyaji wa kiungu sio hivyo. Uponyaji wa kiungu ni jambo tofauti sana ambalo linahitaji uongozi kamilifu wa Roho Mtakatifu. Hii ni karama ambayo iko tofauti sana na karama zingine. Lakini kama nilivyowaambia awali ni kwamba katika hizi karama 9 za Wakorintho wa kwanza 12, ukitaka kuzigawa kwa haraka zinagawanywa katika vikundi vitatu vikubwa. Naomba mnisikilize kwa makini. Vikundi vitatu vikubwa ambavyo vinagawanywa hizi karama 9 za Wakorintho wa kwanza 12, kikundi cha kwanza ni karama za ufunuo, the gift of revelation. Hizi karama za ufunuo ni karama nne. Hizi karama nne, ya kwanza ni karama ya neno la hekima, ya pili ni karama ya neno la maarifa, ya tatu ni karama ya unabii, na ya nne ni karama ya upambanuzi wa kiroho. Hizi karama nne zinaitwa karama za ufunuo. Na kundi la pili ni karama za nguvu na mamlaka. Hizi karama za nguvu na mamlaka ni karama tatu. Ya kwanza ni karama ya imani, ya pili ni karama ya miujiza, karama za miujiza, na ya nne ni karama za uponyaji wa kiroho au uponyaji wa kiungu. Na ya mwisho kabisa, na kundi la mwisho ni kundi la karama za ndimi. Hizi karama za ndimi ni karama ya kunena kwa lugha na karama ya kutafsiri lugha, ambazo ndizo karama ndogo sana. Karama ndogo miongoni mwa karama ndogo zaidi ni hii ya kunena kwa lugha na hii ya kutafsiri lugha. Kwa hiyo hivyo ndivyo vikundi vitatu vikubwa ambavyo vinagawanywa hizi karama 9 za Wakorintho wa kwanza 12. Sasa tumeshaongea kuhusu karama ya unabii, tumeshaongea kuhusu karama ya neno la hekima, tumeshaongea kuhusu karama ya neno la maarifa, tumeshaongea kuhusu karama ya upambanuzi wa kiroho, tumeshaongea kuhusu karama ya imani, na hivi sasa tuko katika karama ya uponyaji wa kiungu. Naomba mnisikilize kitu kimoja. Mungu anaponya kwa namna nyingi sana, na Mungu ana njia nyingi sana za kuponya magonjwa ya wanadamu ambayo ni tofauti na karama ya uponyaji. Sawa? Nataka mnisikilize hapa kabla tujaanza karama ya uponyaji. Haya ndio mambo ambayo nimetaka niwaeleze kwamba uponyaji wa kiungu uko katika njia nyingi sana ambazo ni tofauti na karama ya uponyaji. Njia ya kwanza ni ile ambayo imenenwa katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 17 hadi 18. Hebu subiri nifungue. Fungua na mimi Marko 16. Mark 6. Sote tunajua kitabu cha Marko 16 jinsi kimeongea kuhusu uponyaji. Naanza kwenye mstari wake wa 17. Biblia inasema hivi, Marko 16 mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Huu ni uponyaji wa kiungu. Lakini huu uponyaji tunaita uponyaji wa ishara za waaminio. Huu uponyaji wa kiungu ni tofauti na karama ya uponyaji wa kiungu. Huu uponyaji wa kiungu ambao umenenwa katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 17 hadi 18 ni ishara kwa wote waaminio. Na hii haina haja mpaka uwe na karama ya uponyaji wa kiungu. Hapana. Hii ni kwa wote waaminio. Sababu Yesu alisema hivi, naomba usikilize hapa. Naanza Marko 16:15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Yaani hizi ni ishara zinazofuatana na yeyote aaminie. Kwa hiyo ukiwa mwamini una haki ya kuombea mgonjwa, mradi tu uwe umeamini, mradi tu uwe umeokoka, mradi tu uwe umejazwa Roho Mtakatifu, una haki ya kuombea mgonjwa na mgonjwa atapona. Hili ni neno la Mungu. Kwa hiyo huu ni uponyaji kwa Wakristo wote, kwa yeyote ambaye anaamini, kwa yeyote ambaye anaamini. Kwa hiyo kuombea wagonjwa sio swala tu la mchungaji, sio swala tu la nabii, sio swala tu la mtume, sio swala tu la mwinjilisti, sio swala tu la mwalimu, na sio swala tu la shemasi. Ni swala la yeyote aaminie, sababu hili ndilo agizo la Yesu kwamba Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa hiyo waaminio lazima waambatane na hizi ishara. Kwa hiyo huwezi jiita wewe ni mwaminio wakati hizi ishara hazionekani kwako. Hapana. Ukisema wewe ni mwaminio na ishara hizi hazionekani kwako, maana yake kuna kasoro, sababu Yesu hawezi danganya. Yesu alisema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Sasa unashindwa kutoa pepo vipi? Unashindwa kutoa pepo Ina maana una tatizo. Kwa hiyo tatizo sio kwa Mungu, tatizo sio katika neno, tatizo ni kwako, sababu Mungu ameshasema kwamba ishara hizi zitafuatana na wote waaminio. Kwa hiyo ninakukumbusha tu mwamini mwenzangu kwamba ishara hizi lazima zifuatane na wewe. Lazima utoe pepo. Lazima unene kwa lugha, na ishara hizi zitaambatana na wote waaminio. Sawa? Watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Kumbuka hili nilikuwa nikiongea kuhusu hili na rafiki yangu Adam ambaye amekunywa sumu mara nyingi. Tulienda mahali fulani kwenye mkutano fulani tukanywa pia sumu sisi wote. Mimi nikamsimamia kwenye ile andiko, nikamwambia rafiki yangu, neno linasema hivi kwamba tutakunywa kitu cha kufisha na hakitatudhuru kabisa. Akanambia okay, twende. Kwa hiyo tukaenda. Mimi nilipoenda nikaenda hospitalini. Nilipofika hospitalini nikapimwa, wakaniambia una sumu nyingi sana, kwanza wewe una kama wiki mbili utakufa. Wakaniuliza unatoka wapi? Nikamwambia tunatoka kwenye mkutano wa Injili. Akasema yeah, wamewapa sumu. Nikaambia yule daktari. Sasa yule daktari pia ni Mkristo aliyekuwa ananipima hivyo, ni Mkristo, alafu ananipima, ananiambia maneno mpaka anaingiza hoga kabisa. Akaniambia pasta, umekula sumu na tena ni sumu nyingi sana. Kwa hiyo wewe ukifika nyumbani kilichopo ni kuanza kufuatilia madawa na usihubiri. Akaniambia mambo mengi sana. Nikamwambia umepima vizuri, lakini akasema nimepima kabisa, una sumu nyingi nyingi tena nyingi sana. Mimi nikaambia rafiki yangu Adamu ya kwamba Biblia inasema ya kwamba watakunywa kitu cha kufisha akitawadhuru kabisa. Tusimamie kwenye hilo andiko. Nakwambia nilifika nyumbani, sababu hapo hivyo nilipoenda pimo nilikuwa bado sijafika nyumbani. Nikatoka hiyo nchi niliyopimwa nikaja nikafika nyumbani. Sikwambia mtu kama nimekula sumu, nikakaa kimya. Hata mke wangu sikumwambia, sikwambia mtoto yeyote au mzee yeyote wa kanisa. Nikakaa kimya. Ila hospitalini wameshatoa makaratasi pale, wamezipitisha kwamba nina sumu. Nilichosikia tu ni kizunguzungu kingi sana, kama vile nianguke, ni kitu kama hicho. Wakanishauria kula tomatoes nyingi sana. Nikala tomato na mpaka ikaisha na mpaka leo. Amen. Nikashukuru Mungu sana. Kuyaongea tena ndio hivi naongea kwenye hii video. Nilikuwa sijawahi kuyaongea. Kwa hiyo hizi ishara ni tofauti na karama ya uponyaji. So unaona nimepona, sio karama ya uponyaji. Sawa? Hii ni kwa kila mwaminio. Hii ni kwa kila mtu. Hii ni kwa kila Mkristo. Lazima awe na ngazi hii ya uponyaji. Amen. Ngazi ya pili ya uponyaji ambayo sio karama ya uponyaji ni uponyaji kupitia neno. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 107 na mstari wake wa 20, hebu nipafungue hapo. Zaburi ya 107 na mstari wake wa 20. Sikiliza hapa, neno linasema hivi, Zaburi ya 107 na mstari wake wa 20. Akawaponya na shida zao, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hii siyo karama ya uponyaji pia. Huu uponyaji wa Zaburi 107 na mstari wa 20 au Wakorintho 11:27. Tusome Wakorintho wa kwanza 11:27. Wakorintho wa kwanza 11:27 inasema hivi, tunasoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na wadhaifu, na watu kadhaa wa kadhaa wamelala. Hii siyo karama ya uponyaji. Katika kula meza ya Bwana tunapata uponyaji. Sote tunafahamu hilo kwamba meza ya Bwana inaambatana na uponyaji wa kiungu. Kwa hiyo huu uponyaji wa kiungu wa meza ya Bwana ni tofauti na uponyaji wa karama ya uponyaji. Huu uponyaji wa kiungu wa kusikia neno ni tofauti na uponyaji wa karama ya kiungu. Kwa hiyo hapa ninajaribu kuwaonyesha namna mbalimbali ambazo Mungu anaponya sisi wanadamu, ambazo Mungu anatuponya sisi, ambazo ni tofauti na karama ya uponyaji. Alafu nitakuja kuwaonyesha karama ya uponyaji ni nini. Mungu anatuponya pia kwa kufukuza mapepo, sababu kuna magonjwa ambayo yanakaliwa na mapepo katika milki ya kimwili. Siongei mapepo katika milki ya kiroho, sababu nimeshawafundisha kuhusu mapepo, demonology. Nimewafundisha kuhusu demonology na nikawaambia aina za mapepo na jinsi gani mapepo yanavyomiliki. Sasa katika milki ya kimwili pia mapepo, hebu tusome katika Mathayo 9:33 ili muelewe jambo fulani hapa. Matthieu 9:33. Écoutez ici. La Bible dit ceci. Mathayo 9:33. Biblia inasema hivi, naomba mnisikilize hapa. Na pepo alipotolewa yule bubu alinena, makutano wakastaajabu, wakasema haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Kwa hiyo huyu bubu alikuwa amekaliwa na pepo, na yule pepo alipoondoka yule bubu akaanza kunena. Hii ni tofauti na karama ya uponyaji, ndo ile ile ya katika Luka 8:1-2. Sababu ukisoma pia katika Luka 8 1-2, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7. Kwa hiyo huyu Mariamu alikuwa anatembea na Yesu, alikuwa na mapepo na yale mapepo yakaweka magonjwa ndani yake, na Yesu akawaponya walipokuwa wanatembea na yeye. Kwa hiyo huu ni uponyaji kwa kufukuza pepo inayosababisha magonjwa ndani yako. Hii ni tofauti na karama ya uponyaji. Mnanipata vizuri? Kuna kuponya kwingine ambako Mungu anatuponya, ambako ni tofauti na ishara za waaminio, ni tofauti na uponyaji ule wa neno au uponyaji wa kula meza ya Bwana, ni tofauti na uponyaji wa kufukuza pepo. Ni nini? Ni uponyaji kupitia huduma ya uponyaji. Hapa naona nitaongea kidogo. Nitaongea kidogo sababu hapo utasema sasa huduma ya uponyaji ndo nini? Mbona sisi tunafahamu kuna huduma tano tu. Kuna huduma tano: mwalimu, nabii, mtume, mchungaji, mwinjilisti. Sasa kuna huduma nyingine imeongezeka. Sikiliza nikwambie. Kuna kitu kinaitwa healing ministry, le ministère de la guérison divine, huduma ya uponyaji. Tofauti gani iliyoko kati ya huduma ya uponyaji na karama ya uponyaji? Ni mambo mawili tofauti. Sikiliza nikueleze. Katika huduma ya uponyaji kuna kitu ambacho kinaitwa uponyaji wa kimwili, uponyaji wa kiroho, ufufuo na uponyaji wa kiakili. Sasa ili uelewe vizuri tofauti kati ya huduma ya uponyaji na karama ya uponyaji, ni uelewe vizuri tofauti iliyoko kati ya waliotumwa katika Luka 9:1 na waliotumwa katika Luka 10:1.
Sasa nisikilize vizuri, tufungue sasa Luka 9:1. Luka 9:1, alafu tutasoma Luka 10:1. Nifate sasa hapa. Luka 9:1 inasema hivi: akawaita wale tenashara, Yesu akawaita wanafunzi wake 12. Sababu Yesu alituma wanafunzi mara mbili. Alituma wanafunzi wamoja katika Luka 9:1 na akatuma wanafunzi wengine katika Luka 10:1. Sasa hawa ambao tunasoma hapa ni wale Yesu aliowatuma katika Luka 9:1. Akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Now listen. Hawa ni 12 ambao Yesu aliita. Na Yesu alipoita hawa 12 aliwapa vitu viwili ili kuponya magonjwa. Aliwapa uwezo na akawapa mamlaka. Sasa twende katika Luka 10:1. Luka 10:1 inasema hivi: basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. 2, akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwe nyumbani humu. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la ayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi anastahili kupewa ujira wake. Msiamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Sikia sasa mstari wa 9. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Sasa sikiliza. Katika hawa waliotumwa katika Luka 9 na waliotumwa katika Luka 10, Yesu ametuma wanafunzi wake katika vikundi viwili tofauti. Ay. Kuna vesi nyingine nimetaka nisome hapa, sijui kama mtu ataniruhusu. Hawa waliotumwa katika Luka 9, wale 12 walipewa nguvu na mamlaka. Hawa waliotumwa katika Luka 10 waliambiliwa tu waende wakaponye wagonjwa, lakini hakuna mahali ambapo imeandikwa ya kwamba walipewa nguvu na mamlaka. Unapata vizuri? Sasa huduma ya uponyaji ni nini? Huduma ya uponyaji ni huduma ambayo inapewa nguvu na mamlaka katika kuponya magonjwa. Hiyo ndiyo inaitwa huduma ya uponyaji, ile etabli. Ndio maana tulisoma katika zile zingine karama zilizoongezwa, maandiko inasema ya kwamba aliita wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na karama za uponyaji na huduma ya uponyaji na uponyaji wa wagonjwa. Kwa hiyo unakuta pale zimechangana huduma pamoja na uponyaji. So do you see? Kwa hiyo huu uponyaji huu wa hawa waliotumwa katika Luka 9 ni tofauti na aina ya uponyaji ya hawa waliotumwa katika Luka 10. Hawa waliotumwa katika Luka 9 waliopewa nguvu na mamlaka, ndo ina hizi nguvu na mamlaka unapozipewa katika kutumwa na Mungu kazini. Mungu anapokutuma kazini na anakupa nguvu na mamlaka juu ya magonjwa, yaani Mungu amekupa huduma ya uponyaji. Are you hearing me? Sasa hawa ni watu wachache, ni watu pekee, ni huduma kabisa.
ambayo inatenda kazi. Tumeithibitisha ni huduma ambayo inatenda kazi. Kwani kwa sababu inaambatana na ni huduma, na ndiyo iliyokuwa huduma ya Yesu. Huduma ya Yesu, 70% ya huduma ya Yesu ilikuwa ni hii huduma ya uponyaji. 70% ya huduma ya Yesu ilikuwa ni hii huduma ya uponyaji. Yaani Yesu alikuwa na nguvu na mamlaka juu ya magonjwa. Kwa hiyo hawa wako general, hawako specific. Wanaweza wakaponya magonjwa ya aina yoyote. Na haswa hawa wanatenda kazi nje ya kanisa, kwa sababu hii huduma ya uponyaji au healing ministry inafanya kazi kubwa sana nje kwa ajili ya kuwavutia watu waje kwa Yesu. Lakini hii gift of healing inafanya kazi haswa ndani ya kanisa kwa ajili ya kulijenga kanisa. Mnanipata vizuri hapa? Kwa hiyo hii healing ministry ni tofauti na gift of healing. Healing ministry inaambatana na nguvu na mamlaka kwa ajili ya magonjwa. Lakini gift of healing inategemea na vile gisi Mungu atakuongoza katika kuyaombea magonjwa. Yaani ni Mungu, sababu karama ni nini? Karama ni uwezo wa wewe kujiweka kando na kuacha Mungu afanye kazi. Karama ni uwezo wa wewe kuweka mwili wako kando na kuacha Mungu atende kazi kupitia huo mwili wako. Hiyo ndio inaitwa nini? Karama. Kwa hiyo huu uponyaji wa kupitia huduma ya uponyaji ni tofauti na karama ya uponyaji. Pia jambo lingine, Mungu anatuponya kupitia upako wa uponyaji. Il y a ce qu'on appelle l'onction de la guérison divine. Na huu upako wa uponyaji unaweza ukaambukizwe. Yaani mtu anaweza akawe na upako wa uponyaji wa kiungu na anampa mtu mwingine huo upako wa uponyaji wa kiungu. Ndiyo ile hadithi tuliyoona katika Luka 6:19. Subiri tupasome. Luka 6:19, habari za huyu mama na mkutano wote walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Sikiliza hapo. Na mkutano wote walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Yaani kuna uweza fulani wa uponyaji ambao tunaita katika lugha nyingine ni upako wa uponyaji. Una uwezo wa kutoka na kuponya mtu. Haya ni mambo ya kiroho kabisa, mtu ambaye haiko wa kiroho anaweza asielewe. Nikupe mfano gani? Nikupe mfano wa handkerchief, mouchoir. Si mnajua handkerchief? Aka kakitambaa ambako mtu anatembea nako anajipanguza. Una uwezo wa kuchukua hiyo mouchoir au handkerchief yako, unaiombea na unampa mtu, anaibeba kwa mgonjwa, anaiweka kwenye mgonjwa na mgonjwa anapona. Sasa si eti kwenye ile handkerchief kulienda karama ya uponyaji, hapana. Si eti kwenye ile handkerchief kulienda andiko, hapana. Kwenye ile handkerchief kulienda upako wa uponyaji, na ule upako wa uponyaji ukafika kwa ule mtu na ule mtu akapona. Na alikuwa anatumia sana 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 hiyo point of contact Oral Roberts, mtumishi wa Mungu Oral Roberts. Hata TL Osborn pia alikuwa anatumia sana katika uponyaji wake kitu kinaitwa point of contact. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa upako wa uponyaji ambao inaweza ikawe transmissible. Mungu anaweza pia akatuponye kupitia huo upako wa uponyaji. So mnakumbuka hata yule mama alipomgusa Yesu. Luka 9:2, 9 yani kenda. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi yote. Yani il y a cette onction là. Oh, naanza ongea kwa Kifaransa. Maana yake kuna huo upako wa uponyaji ambao Unaweza ukawe huna karama ya uponyaji, unaweza ukawe huna huduma ya uponyaji, na yawezekana kabisa ishara za waaminio za uponyaji haziambatani na wewe, lakini una upako wa uponyaji, na ule upako wa uponyaji ukaponye magonjwa. Do you see? Kwa hiyo hizo nimeona niwaonyeshe hizo kimbele njia ambazo Mungu anatumia pia kwa kutuponya tofauti na karama ya uponyaji. Sasa karama ya uponyaji ni nini? Nitakuwa kifupi hapa ili nisiwe mrefu sana, sababu nikiwa mrefu naweza nisiyamalize. Ni mengi sana. Hebu niwaeleze kuhusu habari za karama ya uponyaji. Subiri basi kwanza niongee. Magonjwa yote yanatoka kwa shetani. Magonjwa yote ni kazi ya Ibilisi. Magonjwa yote yanasababishwa na dhambi. Magonjwa ni matunda ya dhambi. Mungu sio mwanzilishi wa magonjwa. Shetani ndiye mwanzilishi wa magonjwa. Na shetani alianzaje magonjwa? Baada ya kuingiza dhambi katika maisha ya mwanadamu. Magonjwa yanasababishwa na dhambi, na yawezekana isiwe ni dhambi yako. Narudilia, nimesema nitaongea kabla ya kusoma. Yawezekana iwe ni dhambi ambayo haujatenda wewe, ni dhambi aliyotenda babu yako au babu ya babu yako au vizazi vitatu vilivyopita, wakatenda dhambi ukapate magonjwa wewe. Inawezekana katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo si kila magonjwa unayoyagonjwa eti ni dhambi uliyofanya wewe. Magonjwa yote yanasababishwa na dhambi, ila kuna uwezekano wa wewe kugonjwa magonjwa kwa dhambi ambayo hukufanya. Mbona sisi tunahukumiwa, tunapata taabu ya dhambi ya Adamu na Hawa? Kwa nini? Kwa sababu damu haidanganyi na haiozi. Ndo maana tunaambia wazazi, muishi vizuri, muishi neno kwa usalama wa watoto wenu. Sababu baba mama, unaweza ukafanye kosa leo na akapate madhara mtoto wako. Mungu analipiza kisasi hadi kizazi cha tatu cha nne. Tunalifahamu hilo. Kwa hiyo nataka niongee hapa kifupi ni kwamba magonjwa yanasababishwa na dhambi. Magonjwa yanasababishwa na kutokuamini neno. Magonjwa yanasababishwa na kutokuliishi neno. Na hiyo dhambi yawezekana ni dhambi uliyoifanya wewe au ni dhambi waliofanya mababu zako. Ndio maana tunaalika watu wazaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake kuzaliwa ndani ya Yesu. Amen. Sasa karama ya uponyaji wa kiungu ni nini? Tumeshaelewa sote ya kwamba magonjwa ni mapepo. Wanaweza wakayaite kansa, wanaweza wakayaite homa, wanaweza wakayaite malaria, wanaweza wakayaite hivi na vile, lakini magonjwa yote ni mapepo. Sasa hakuna mtu ambaye Mungu amemuita na akamwambia wewe ndio utaenda unaponya ponya magonjwa yote. Hapana. Nataka niwahakikishie hivi, mponyaji ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Hakuna mponyaji mwingine tofauti ya huyo. Hakuna. Hakuna mchungaji mponyaji, hakuna. Hakuna mwinjilisti mponyaji, hakuna. Hakuna nabii mponyaji, hakuna. Mponyaji ni mmoja tu, na jina lake anaitwa Yesu Kristo. Na huyu Yesu alishaponya magonjwa yote. Hakuna ugonjwa ambao Yesu hajaponya. Alipopigwa pale Kalvari, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona. Tulipona magonjwa yote, tulipona kansa, tulipona HIV, tulipona TB, tulipona magonjwa ya mafafa, tuliponya magonjwa yote ambayo unayafahamu yalipona tangu siku ile pale Kalvari. Hakuna ugonjwa ambao Yesu hakuponyesha. Ça n'existe pas. Toutes les maladies ont été guéries ce jour-là. Nataka mwelewe karama ya uponyaji wa kiungu ni nini. Sasa karama inayoitwa ya uponyaji wa kiungu ni Sisi wahubiri, ni mimi niliye na hiyo karama kurudisha imani lako Kalvari. Basi ndo karama ya kiungu hii, ni kukupa imani uamini yule aliyekuponya. Kwa maelezo marefu ni hivi: utambue kweli. Hii ndo karama ya uponyaji wa kiungu. Hakuna karama nyingine zaidi ya hii. Kama ulikuwa unaweka kichwani mwako ya kwamba karama ya uponyaji wa kiungu kuna mtu mmoja ambaye kazi yake ni pona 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 pona, no. Karama ya uponyaji wa kiungu ni mambo manne yafuatayo. Kwanza ni kukufanya wewe utambue kweli kwamba wewe sio tena mfungwa wa dhambi. Bwana alilipa deni lote pale Kalvari. Kwa hiyo mapepo yanayowasumbua inawasumbua tu kwa njia isiyokuwa halali. Kwa hiyo wewe si mfungwa tena, wewe uko huru kwa sababu Yesu alilipa deni lako pale Kalvari. Kwa hiyo mapepo yanakusumbua tu kama hali ya ujanja au kutokufahamu kwako. Jesus. Kwa hiyo uko huru sababu deni limeshalipwa. Mapepo hayana haki tena ya kukutesa, sababu Bwana alilipa deni lote ili wewe uwe huru. Kwa hiyo unapotambua ya kwamba wewe uko huru tayari, usibaki tena katika kifungo cha dhambi. Shetani hana haki ya kukushikilia tena, hapana. Ulikuwa gerezani, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, tunafahamu sote hivyo. Ulikuwa gerezani, akaja mtu akalipa deni. Unanipata vizuri? Kwa hiyo wewe hupaswi tena kukaa gerezani, you are free my bro. Hupaswi tena kushikiliwa na shetani, hupaswi tena kumilikiwa na ibilisi, hupaswi tena kunani magonjwa hivyo. Uko huru, utoke sasa katika hiyo milki ya giza, utoke sasa katika kukandamizwa na shetani, utoke sasa katika kushikiliwa na ibilisi. Uko huru, Bwana alilipa deni. Kwa hiyo cha kwanza katika karama ya uponyaji wa kiungu ni kukufanya ukubali hiyo kweli, uamini hiyo kweli ya kwamba uko huru sasa. Bwana alikuponya tangu siku ile pale Kalvari. Uamini hivyo ya kwamba uliponywa. Uamini hivyo ya kwamba Yesu alikuponya. Yani, believe that, you have to believe it. Yani usipoamini hivyo huwezi pona. Uponyaji unalala katika kuamini hiyo kazi aliyofanya Yesu pale Kalvari. Unanipata vizuri? Yesu peke yake ndiye mponyaji na alituponya tangu siku ile pale Kalvari. Kazi tunayofanya sisi waumini ni kuwarudisha kwa Yesu aliyewaponya. Yaani kazi tunayofanya ni kuwaambia ya kwamba umeshapona. Hii ndiyo karama ya uponyaji. Ninaieleza tofauti na ulivyokuwa unatarajia. Ulikuwa unafikiri nitakwambia karama ya uponyaji ni mtu mmoja mkubwa mnene anaenda anaponya ponya watu. Hakuna kitu kama hicho. Karama ya uponyaji ni kukurudisha Kalvari. Karama ya uponyaji ni kukujaza imani, ni kusisimua imani lako, uamini kazi aliyofanya Yesu Kalvari. Karama ya uponyaji ni kukurudisha uamini kwamba Yesu alikuponya siku ile pale Kalvari. Karama ya uponyaji ni kukuambia ya kwamba kuna mtu aliyekufa ili upone hayo magonjwa, na huyo mtu ameisha kufa na hakuna mwingine tena atakayekufa, na anaitwa Yesu Kristo na ameisha kuponya. Yesu aliponya magonjwa yote. Wewe amini hivyo tu basi, inatosha. Ukishajua hiyo kweli inatosha. Kwa hiyo hakuna mponyaji mwingine. Hakuna mponyaji mwingine atakuja kukuponya. Mponyaji ni mmoja tu na ni Yesu Kristo, na alikuponya tangu siku ile. Kwa hiyo tunachofanya sisi sasa ni nini? Ni kusisimua, ni kuboost imani lako, kuliboost imani lako na kulipeleka kwa nani? Kwa Yesu basi, nothing else. Sababu ukiamini yeye Yesu ndiye mponyaji. Mimi siyo mponyaji, mimi siyo mponyaji, Langi siyo mponyaji, na hakuna mchungaji yeyote ambaye ni mponyaji, hakuna nabii yeyote ambaye ni mponyaji. Kwanza hata yeye mwenyewe utakuta bado anaumwa.
Sasa kama yangekuwa mponyaji si angejiponya? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mponyaji. Mponyaji ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo unachoombwa kufanya wewe ni kuamini alichokifanya Yesu Kalvari, basi ndo karama ya uponyaji. Jambo la pili katika karama ya uponyaji, ujitambue kuwa wewe ni nani. Ujijue kuwa wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni binti wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, na Mungu anakupenda zaidi ya baba yako mzazi, anakujali, anakushughulikia, yuko pamoja na wewe. Hiyo ndio karama ya uponyaji. Jambo la tatu katika karama ya uponyaji, imani lako kwa Yesu liwe thabiti, lisiyumbeyumbe. Jambo la nne katika karama ya uponyaji, uamini mimi mtumishi wa Mungu ninayekuombea kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli, sababu usiponiamini siwezi kukuombea. Usiponiamini siwezi kukuombea, na usiponiamini hata nikuombea huwezi pona. You have to believe in me, yani to believe in me, not to believe me, sababu kwa Kiingereza kuna tofauti kati ya believe in and believe. Okay, you have to believe me, not to believe in me. We only believe in Jesus Christ, but you can believe anyone. Unaweza mwaminia mtu yeyote, lakini we believe in Jesus. Kwa hiyo you have to believe me as a servant of God and believe in Jesus Christ. Unajua mimi ni mwalimu wa Kiingereza, nimefundisha common mistakes. Kwenye common mistakes kuna tofauti kati ya believe and believe in. Haleluya. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo manne ambayo unasikia ndiyo karama ya uponyaji: kutambua kweli, kujitambua wewe ni nani, imani lako kwa Kristo, na uamini mtumishi wa Mungu kwamba ni mtumishi wa Mungu, umwamini kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo karama ya uponyaji kifupi ni nini? Ni kurudisha imani lako Kalvari. Basi ndiko kunalala uponyaji wako, ndiko ambako Yesu alikuponya. In fact ulishaponywa, sababu Mungu alikuponya tangu siku ile pale Kalvari, na hakuna mponyaji mwingine atakayekuja kukuponya. Kwa hiyo ukiamini Yesu hata sasa hivi ninavyoongea hapa, na ukimwamini kwamba alikuponya siku ile pale Kalvari, naweza nikaombe hapa hapa na ukapone hapa hapa kwa imani lako kwa Yesu, sababu wote waliopona ni wale waliomwamini Yesu. Hakuna njia nyingine ya kupona kwa Yesu tofauti ya kumwamini yeye. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 10 na mstari wake wa 52, hebu tupasome Marko 10:52. Biblia inasema hivi: Yesu akamwita, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Amen. Kwa hiyo kinachokuponya ni nini? Ni imani lako kwa Yesu. In fact, kinachoponya sio maombi. Kinachoponya sio maombi. Hakuna maombi ya uponyaji. Haya, Wapentekostisti hapa sasa watashangaa. Watasema what? Hakuna maombi ya uponyaji? Sababu kuna lugha za Kipentekostisti. Maombi ya kuwafungua na vifungo vya giza. Maombi ya what is that? What is that? Hivi ni vitu gani? Ambia watu waamini Yesu tu inatosha. In fact, kinachoponya sio maombi. Kinachoponya ni imani lako kwa Yesu. Sababu hata ukiombewa jinsi gani, kama hauamini huwezi pona. Ndugu zangu, haya ninayowaambia ndio kweli halisi. Hivi mnanipata vizuri? Tufungue mimi na nyinyi katika kitabu cha Marko 5 mstari wake wa 34. Turudi hapo hapo kwenye Marko 5:34. Marko 5:34 inasema hivi. Naanza 33. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako Tena. Nini yake imemponya? Imani lako limekuponya. Nini imemponya? Imani. Huyu mama aliyetokwa na damu, nini ilimponya? Imani. Nataka nikuthibitishie ya kwamba kinachokuponya ni imani lako kwa Yesu. Amini Yesu. Yesu ndiye mponyaji pekee. Hakuna waponyaji wawili duniani. Mponyaji ni mmoja tu, na alishaga kuponya. Unachoomba wewe tu ni kuamini kile alichokifanya basi. Yaani uponyaji ndio kitu rahisi kabisa. Lakini pia ndio kitu ambacho watu wanahangaika nacho sana. Si mnakubali sasa hapo eh? Kwamba kinachoponya sio maombi, ni imani. Wamitume wa Yesu wakati wanaenda hekaluni wakakutana na yule kiwete, nini ambacho kiliponya? Imani tu. Waliambia yule kiwete, hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tuta, kwa jina la Yesu simama wende. Na akasimama na akaenda. Ulisikia kulikuwa yakabarashita kapika, ondoka ondoka, pepo ondoka ondoka, heka heka kipa papa haika papara. Kulikuwa mambo kama hayo. Kwa hiyo in fact of healing, when it comes about divine healing, it's your faith. Ni imani lako ndilo linalokuponya. Kwa hiyo usilogwe kuombea mtu ambaye haamini, sababu utahangaika, utatoka jasho. Na hili ni nini? Imani la uponyaji, sio imani, ni imani la uponyaji. Na nimeshawaeleza tofauti kati ya imani na imani la uponyaji. Kwa hiyo ukiombea mtu ambaye haamini utatoka jasho na mtu hatapona. Mtu ili kwamba umwombee katika masuala ya uponyaji na apone, lazima uhakikishe kwanza anaamini, na ukiona kwamba haamini, boost imani lake kwanza, inua imani lake kwanza. Nimewapa mfano mmoja. Ndugu Branham, William Marion Branham, nabii wangu ambaye ni mtu mkubwa wa Mungu, Mungu amemtumia katika ngazi nyingi sana. Anaitwa aenda ombee binti mmoja. Yeye kufika pale akaangalia yule binti, akajua yule binti hana imani. Akauliza yule binti, je, unaamini? Ule binti akasema naamini. Akamuuliza, unaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi? Akasema ndiyo, naamini kabisa. Akamuuliza, unaamini Yesu anaweza kukuponya? Akasema ndiyo, naamini. Lakini nabii akamwangalia akasema, huyu binti hajaamini. Anasema tu mdomoni naamini, lakini hajaamini. Sasa ndugu Branham akampa mtihani, akamwambia okay, kama unaamini, nasema useme kwa maneno yako kwamba ile bracelet kwenye ile kamba itembee ndani ya kamba. Yule binti akasema what? Mimi ninakaa hapa kitandani niambie bracelet tembea ndani ya kamba na ikatembee? Hilo haliwezekani. Ndugu Branham akamwambia, si unaona huamini. Ikabidi kwanza achukue angalau dakika 20 ana boost imani la yule binti. Akazungumza naye, akazungumza naye, akazungumza naye, akaona imani lake linakuja linapanda, akaona linapanda, akaona linapanda, akaona limefika kwenye kiwango fulani, akasema hapa sasa unaamini, na akamwombea na akasimama na akapona. Kwa hiyo kinachohitajika haswa katika maombi ya wagonjwa ni imani. Sasa ukiona watu hawana imani, usiwe haraka kuwaombea, wainue kwanza imani lao. Na unainua imani lao kivipi? Unainua imani lao kwa kuwaonyesha ya kwamba Yesu ameshawaponya na mapepo yanayowasumbua hayana haki ya kuwasumbua tena. Na yule sababu magonjwa yote ni mapepo, kwamba hayo magonjwa yanayowasumbua yanawashika tu kiujanja ujanja, lakini hayana haki, hayana right, sababu Mungu ameshalipa deni. Hayo mapepo yalikuwa yanawashika kwa sababu ya dhambi, lakini sasa kuna mtu aliyekufa msalabani kwa ajili ya hizo dhambi na anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mapepo hayana haki tena ya kuwashika. Kilichopo hapa ni kutubu dhambi. Watu wanatubu dhambi zao, wanatubu, wanaomba msamaha, wanalia, wanaomba msamaha. Wakishaomba msamaha, unawaambia jamani, aminini ya kwamba mmesamehewa. Utaona wenyewe wataanza kupona hata kabla hujawaombea. Kwa hiyo kikubwa ni kuamini Yesu Kristo. Luka 17:19. Tusome hapo. Luka 17:19.
Sikiliza, au nianze 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoiangalia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? 19 Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa hiyo katika swala la uponyaji, ndugu zangu, ni imani tu, haiombi kitu kingine. Imani peke yake inatosha kwa wewe kupona. Basi siwezi maliza video hii bila kukuombea. Ndugu yangu, dada yangu, mama, baba, nini kinakusumbua? Ni kansa? Ni HIV? Ni nini? Kazi ya uponyaji sio yangu. Mimi sio mponyaji kama ninavyotoka kuongea. Mponyaji ni Yesu Kristo. Yesu amesha kuponya huo ugonjwa unaoumwa, hayo matatizo uliyo nayo, hayo makubwa mazito yanayokusumbua. Yesu aliyaponya. Aliyaponya pale Kalvari alipopigwa. Yesu kwa kupigwa kwake wewe ulipona mama, ulipona baba. Ndo maana unachoombwa tu ni kuamini hili neno. Ukiamini hili neno basi inatosha. Shetani hana haki tena ya kukusumbua. Hapana, hana hiyo haki tena. Unapaswa mwambie shetani, huna haki ya kunisumbua tena. Yesu alilipa deni. Amen. Na kama mtu ameshalipiwa deni, umeshalipa faini serikali, basi wewe toka sasa gerezani, usifungwe tena. Wewe uko huru tayari, kwa sababu kuna mtu aliyekufa kwa ajili yako. Alitoa vyote vya thamani alivyokuwa navyo, akatoa mpaka uhai wake ili kwamba upone wewe, utoke katika hizo shida, utoke katika hayo magonjwa, uokolewe na upone kimwili. Wokovu unakuja na uponyaji wa kiroho na wa kimwili pia. Mama, nataka haya maneno machache yainue imani lako, ya kutowe katika imani changa, yaongeze imani lako. Ukubali ya kwamba kuna mtu aliyekufa kwa ajili yako, uamini ya kwamba uliponywa. Je, unaamini Yesu alikuponya? Je, unaamini Yesu aliponya magonjwa yako? Usiamini, mimi sio mponyaji, mchungaji wako sio mponyaji, mponyaji ni yeye na alisha kuponya. Je, unamwamini? Nataka katika dakika hizi chache imani lako lielekee kwa Yesu. My God. Oh, my God, my Lord, my Jesus. Katika sekunde hizi chache mama, katika sekunde hizi chache baba, imani lako ulielekeze kwa Yesu. Hebu tazama Yesu katika roho yako. Muone jinsi alivyokufa kwa ajili yako. Muone jinsi alivyoteseka kwa ajili yako. Muone jinsi alivyokubali kubaki uchi kwa ajili yako. Huna haki tena ya kugonjwa. Shetani hana haki tena ya kukushikilia. Ibilisi hana haki tena ya kukuweka magonjwa katika mwili wako. Hapana. Hayo mapepo ambayo yanakaa katika mwili wako na kusababisha magonjwa yameingia hapo kimabavu, yameingia hapo kiujanja ujanja, yameingia hapo kifraud. Hayana haki ya kuingia hapo tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimwaga damu yake, na ndio maana hayo mapepo lazima yaondoke. My God. Oh, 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 oh. My God, my God. Basi hapo hapo ulipo, rudilia, sema hivi, sema: Bwana Yesu, asante kwa kuniponya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kufa kwa ajili yangu. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kazi uliyofanya pale Kalvari. Sema: Bwana Yesu, asante kwa sababu unanijua. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kunitambua mimi mwanao. Sema: Bwana Yesu, upendo wako ni mkubwa kwangu.
Sema, Bwana Yesu, umeniponya na shukuru. Basi tuombe maombi ya shukurani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa kumponya binti wako, nashukuru kwa kumponya mwanao, nashukuru kwa kumponya Baba. Jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa. Asante Baba, kwa sababu wewe ni yule jana, leo, hata milele. Kazi ulizozifanya unaendelea kuzifanya hadi leo. Matendo uliyoyatenda unaendelea kuyatenda hadi leo. Miujiza uliyoifanya unaendelea kuifanya hadi leo. Uponyaji ulioufanya unaendelea kuufanya hadi leo. Jina lako Bwana lihimidiwe. Asante kwa kumponya mwanao. Asante Bwana kwa kumwondoa katika huo msiba. Asante Bwana kwa kuinua imani lake, kwa kuinua imani lake, kwa kuinua imani lake na kwa kumponya kikamilifu. Jina lako Bwana lihimidiwe. Wacha wanao wakaanze kushuhudia kupitia channel hii, kupitia komenti zao ya kwamba Bwana ameniponya. Baada ya kusikiliza hili, Bwana ameniponya. Baada ya kusikiliza hili, Bwana ameniponya. Baada ya kusikiliza hili, Bwana ameniponya. Asante Baba kwa kutanda hema yako juu yao. Asante Bwana kwa kutanda damu yako juu yao. Asante Bwana kwa kutanda uponyaji wako. Asante Baba kwa kuthibitisha neno lako juu yao. Asante Bwana kwa kuthibitisha kwamba ni wewe yule jana, leo, hata milele. Umewaponya Bwana, umewaponya Yesu, umewaponya Baba, umewaponya Mungu, umewaponya Baba. Wewe ambaye ni mponyaji wetu, wewe ambaye ni kimbilio letu, wewe ambaye ni mwamba wetu, wewe ambaye ni msaada wetu, wewe ambaye ni kila kitu kwetu. Asante Baba. Daktari mkuu ni wewe, mganga mkuu ni wewe, muweza yote ni wewe, kimbilio letu ni wewe, mwamba wetu ni wewe, msaada wetu ni wewe. Asante Yesu, asante Bwana, asante Mungu wetu kwa uponyaji mkuu, kwa uponyaji wa kipekee, kwa uponyaji wa kiungu, kwa uponyaji huu ambao umetenda mnamo saa hii, mnamo dakika hii ya kuwagusa wanao, ya kugusa binti zako, ya kugusa watoto wako, kuwaponya kikamilifu, kuwaponya kikamilifu na hizo shida zilizowasumbua, zilizowakosesha amani, lakini leo hii wameweza kupona katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali hizo pepo zimetoka Bwana, ukapajaze Roho Mtakatifu, hizo pepo zisirudi tena. Zitakapojaribu kurudi, zikute mahali hapo kumejaa, zisikute utupu, lakini zikute Roho wako ametamalaki, ametawala. Asante Bwana kwa kuwavika wanao. Asante Kristo kwa kuwaponya wanao. Asante Baba kwa upendo wako kwao. Asante Kristo kwa sababu wewe ndiwe mponyaji. Asante Baba kwa kazi kubwa uliyofanya pale Kalvari. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen. Asante. Bwana wabariki sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Neema na rehema zake ziwalinde. Bwana awalinde mwingiapo, Bwana awalinde mtokapo. Mkiwako katika kazi zenu, Bwana Yesu Kristo awalinde. Mtokapo katika kazi zenu, Bwana Yesu Kristo awalinde. Watumishi wa Mungu wote walio katika huduma mbalimbali, Bwana awapiganie, Bwana awawezeshe, Bwana awape vyote mlivyopungukiwa, awarudishie vyote ambavyo adui aliiba katika kazi zenu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.